Karibu tena mtazamaji. Suala la mimba za mapema miongoni mwa wasichana katika kaunti ya Kilifi limeonekana kama linalochangia zaidi katika idadi kubwa ya wasichana kutoendelea na masomo yao shuleni. Waziri wa elimu katika kaunti ya Kilifi, Profesa Gabriel Katana, amesema kwamba kaunti hiyo inakumbwa pia na tatizo la ndoa za mapema. Akizungumza na wanafunzi mjini Malindi, Katana amesema kuwa idara yake imeanzisha mpango wa kupambana na tatizo hilo. Katana ameendelea kusema kuwa wengi wa wasichana ambao wanaolewa kabla ya kufika umri wa miaka 18 imeongezeka na kutatiza masomo yao.
Lack of sanitary towels has been a major, major problem. This has been a cause of the poor attendance of the girl child in schools. And as a legislature, I'll make sure I advocate for this so that our girls, we are able to control them, we are able to support them, to give them the motivation and the support to be able to go back to school fully, to be able to have enough of the sanitary towels, and also come up with stringent actions to the persons who impregnate our girls. And also the girls who become pregnant after giving birth, we make sure that they come back to school and continue with their studies.
We had some statistics where we could get the population of students right from primary school. You find that girls can even be more than the boys. But that as they transcend to secondary school, you start seeing the differential, that the girls are somehow disappearing. And by the time we come to college, we have that very low representation in terms of the girls transcending to the higher levels. And one of the things is the challenges that the girl child has. So we already have started a program to address the issue of teenage pregnancies, which actually is one of the very serious problems that has always been knocking girls out of the school system.
Viongozi kutoka katika kaunti ya Taita Taveta wamesema kuwa walimu wazembe wamechangia pakubwa katika matokeo duni ya mtihani kwenye kaunti hiyo. Viongozi hao wanasema kwamba wanafunzi wamekuwa wakifanya vibaya kutokana na uzembe wa walimu wao. Viongozi hao wamewataka walimu hao kuwajibika zaidi.
To get principals who are to the standard that we expect. So I think we must deal with directors, both TSC and education, so that then now from there we can have people who would fight for us. They have no pain of our schools going down. So we must deal with that as leaders.
Is this parent capable? Huyu mtoto ni orphan ama huyu mtoto ni mtoto wa aina gani ndio umpatie hiyo pesa? La sivyo, if you do not go that route, then you say the cutoff point is 400. That means you're just looking out people who really deserve and putting on board people who don't deserve. So you must assess those parents. You must assess them.
We need to streamline the bursaries so that while we are giving the bursaries from maybe the CDF, we want to know who also has benefited from the county, so that we have one list. Because we are doing, some people are getting even thrice and some people are missing completely.
We are not going to pay any single cent. And I am happy sijasikia pesa yote as much as we are waiting for the Education Act, but I'm making it very clear. Hakuna kama hukuwaita shida yako utafute yako ya mfuko. Hakuna pesa yoyote tunalipia wale watoto wenye walipata 400. Wale ni watoto wa matajiri wenye wanasoma private schools. Hiyo pesa yenye imekuwa budgeted itaenda kwa watoto wetu wa kaunti ya Taita Taveta wenye ni maskini.
Leo Marekani inafungua ubalozi wake mjini Jerusalem kule Israel katika tukio ambalo linatarajiwa kupata pingamizi kubwa kutoka kwa Wapalestina. Maafisa wa ngazi za juu wa Marekani wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo ambayo imekosolewa na watu wanaounga mkono Palestina.
Israel deeply appreciates the inauguration of the United States Embassy in Jerusalem.
From the heart, from our hearts. Thank you. President Trump's decision to move the embassy to Jerusalem affirms a great and simple truth.
Jerusalem has been the capital of the Jewish people for the past 3,000 years. It's been the capital of our state for the past 70 years. It will remain our capital for all time.
All of us gathered here understand that the opening of the U.S. Embassy tomorrow is a long overdue recognition of reality. It's also essential, as the Prime Minister said, to creating a roadmap for peace in the region. We're proud to make the President's pledge, my fellow delegates and I, official tomorrow.
Mbunge wa Bobasi kaunti ya Kisii Innocent Obiri alifikishwa mahakamani hii leo kwa kosa la kusababisha vurumai. Yeye pamoja na mlinzi wake walifikishwa katika mahakama ya Ogembo kwa kosa la kuzua fujo kutoka katika kampuni ya 45 Investments. Walikanusha mashtaka dhidi yao na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000.
The reasons advanced on the objection to grant of cash bail are not rooted in any law, and the rights of the two accused persons to have the benefits of both cash bail and bond is a constitutional one. Each of them may be released on a bond of 100,000 shillings, sorry, bond of 200,000 shillings with surety of similar amount, or cash bail of 100,000 shillings each.
Na huko Kajiado ya Mashariki, watoto mayatima na wanaotoka katika jamii zisizojiweza wamepokea ufadhili wa masomo yao kwa kiasi cha shilingi milioni 24.5. Mbunge wa eneo hilo Peris Tobiko ametoa mgao huo kutoka kwa hazina ya ustawi wa eneo bunge yani CDF. Wanafunzi wa sekondari wakipokea shilingi milioni 12.
Kashukuru Peris, Mama Peris ametusaidia sana, ametusomesha watoto, ametukumbuka, ametupenda, tukashukuru sana.
CDF funds imetusaidia sana, imefaidi kwanza ule mtu ambaye wale watu wa chini zaidi, wale ambaye hawana uwezo, na pia kuna uwazi. Hiyo ugawanyaji wa hii pesa ina uwazi mingi sana.
Pesa ya serikali na pesa ya kusaidiwa inaweza badilisha maisha yako, sababu mimi nilisomeshwa na Jomo Kenyatta Foundation, nilisomeshwa na World Vision na niko hapa sasa. Mimi ni mbunge wa area, so mimi ninajua mtu hajiwezi. Babangu alikuwa ni watchman, lakini hiyo pesa ya kusaidiwa na serikali imenibadilisha.
Kwingineko, kampeni ya umuhimu wa kuwa na bima ya afya ya NHIF katika eneo la Ngatatoek, kaunti ya Kajiado imezaa matunda baada ya wenyeji wapatao 3,000 kupata bima hiyo. Hatua hii sasa imewaweka mbele katika kupambana na magonjwa, kinyume cha siku za nyuma ambapo jamii hiyo ya Wamasai imekuwa ikitegemea dawa za asili kama tiba ya magonjwa. Kampeni hiyo inaendeshwa na gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku kwa ushirikiano na Wizara ya Afya na Hazina ya Bima ya Taifa yani NHIF.
We are using the healthcare that are based in the communities to identify people and help us in that registration instead of expecting that everybody comes to the offices.
Hii bima ya NHIF itasaidia Wakenya sio kupata afya bora tu, lakini pia kuweza kuinuka kiuchumi. Tunawaomba wote wajisajili, wajiandikishe, wachukue kadi hizi. Hapa Kajiado tunasema mbuzi moja, kadi moja.
Tukiwa bado tuko katika kaunti hiyo, mtazamaji, ipo haja ya kupanda miti katika sehemu hiyo ikiwa wenyeji wanataka kutunza mmomonyoko wa ardhi zao. Mkurugenzi wa halmashauri ya ustawi wa mto Ewaso Nyiro, Halima Nenkai, amesema kwamba maeneo kadhaa ya kaunti hiyo yameathiriwa na mvua ambayo na kwamba hali hiyo itaokolewa tu na miti. Walikuwa kwenye shughuli ya upanzi wa miti katika shule ya msingi ya Lele.
Mvua inakuja.
We are happy we got the rains. However, most of the rains found the land bare. So a lot of our soil has gone. I'm sure it is in the Indian Ocean.
There's been a lot of soil erosion, both in Kajiado and Narok, mostly in bare areas. So we think that bamboo as a plant for mitigation of arid areas will be very important because bamboo is known to hold the soils and at the same time hold a lot of water.
Mmomonyoko wa udongo unaathiri maisha ya watu kwa sababu unapotolewa na ule rotuba umeshatolewa, basi itaathiri mambo ya upanzi wa kama ni chakula na hata nyasi.
Na huku dunia ilipokuwa ikiadhimisha siku ya upanzi wa miti, vita dhidi ya usafirishaji wa makaa katika kaunti ya Kitui vilipata pigo baada ya magunia 200 ya makaa kunaswa yalipokuwa yakisafirishwa hadi nje ya mji wa Mwingi. Akizungumza baada ya kisa hicho, naibu wa gavana wa kaunti ya Kitui Daktari Wathe Nzau amewashtumu maafisa wa polisi na maafisa wa kaunti hiyo kwa kukosa kudhibiti biashara hiyo. Nzau amesema kuwa juhudi zaidi zinafaa ili kuhakikisha kwamba hakuna makaa yanayosafirishwa kupitia kaunti hiyo. Kaunti hiyo ilijumuika na kaunti nyinginezo hapo jana katika sherehe ya upanzi wa miti.
Through the effort of the community and our enforcement officers and the police, we have managed to arrest 3 lorries. In fact, 3 lorries, the biggest size, which are carrying more than about 200 bags each. And really, it is a quite a big shame knowing that Excellency the Governor, Charity Ngilu, has banned burning and transportation of charcoal in Kitui County.
We have been longing for this day because we have witnessed a lot of deforestation in our country, and that is why we are experiencing extreme weather conditions. Today, we have launched in our constituency, Mwingi West, tree planting exercise, and within the next 1 year, we are targeting to plant over 1 million trees in the constituency.
Kwa sababu ya maneno ya mazingira, tunasema kwamba hii maneno inaitwa climate change inaletwa na kutumia mazingira yetu vibaya, na tunahimiza watu, wananchi wote, kila mtu achukue jukumu la kupanda miti katika eneo ambapo anatoka. Hii itatusaidia leo na kizazi kijacho.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tuungane tena kuanzia saa 12 tukiwa na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.